Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia hapa Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Usihofu kabisa. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, yani kiganjani kwako zinakufikia bila kuanza kuzitafuta sehemu nyingine, zinafika moja kwa moja hapo kwenye simu yako. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka sehemu hipi. Kama ni Tanzania basi niandikie unatoka maeneo yapi. Kama ni nje ya Tanzania basi niandikie nami nitaweza kupitia maoni yako hapo baadaye baadaye. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba, namna ambavyo sasa hivi imekuwa ni moja kati ya vilabu vikubwa kabisa barani Afrika, baada ya kuweza kuwaonyesha wakubwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Japokuwa mnyama Simba aliweza kutokea hatua ya robo fainali, lakini shughuli ambayo aliweza kuwapatia vigogo ilikuwa ni shughuli sio ndogo, ilikuwa ni shughuli pevu, na wakaweza kuwazingatia kwamba Simba ni timu ambayo tunatakiwa tukae nayo macho. Sasa unafahamu uongozi wa klabu ya Simba umekuwa ukiweza kujizatiti kila kukicha kuweza kuhakikisha inakuwa ni moja kati ya vilabu vikubwa kabisa hapa bara la Afrika na vilabu ambavyo vinakuwa vina mafanikio makubwa. Namna ambavyo uendeshaji wake umekuwa ni wa kiprofessional zaidi, umeweza kuona hata wachezaji unaambiwa kwamba sasa hivi Simba hakuna njaa, na ni kweli sasa hivi Simba hakuna njaa. Unaweza kuona nuru ya wachezaji na namna ambavyo wamekuwa akiweza kuenjoy, japo kuwa mtu anakaa benchi lakini amekuwa akiweza kutabasamu kabisa, kuona kama kweli kuna maisha. Sasa uwekezaji wa Mohamed Dewji kama mwekezaji mkuu ndani ya klabu hiyo umekuwa ukiweza kuleta mafanikio makubwa ndani ya kikosi hicho na mpaka kuweza kufikia kuweza kufanya jambo hili kubwa ambalo limeweza kuishtua hata pia Afrika, kwa sababu uwekezaji ambao ameweza kufanya kwenye usafiri huu ni mkubwa kabisa kabisa. Sasa unaambiwa kwamba mnyama Simba ameweza kushusha basi jipya kabisa kwenye maganda yake kabisa jipya. Hili ni basi la wachezaji ambao watakuwa wanapanda na viongozi mule, basi la mnyama Simba kama unavyoweza kuliona hapo, ndo basi ambalo mnyama Simba atakuwa analitumia kuweza kusogea mahala ambapo pana urahisi kabisa wa kuweza kutumia usafiri wa basi, atakuwa anaweza kusogea nalo kabisa kwenye michezo yake. Kwa hiyo kama ambavyo unavyoliona ili basi ndani humo kuna kama ni kitanda hicho, usishangae, basi ni kitanda kifulani hivi kidogo ambacho kama mchezaji atakuwa amechoka au ameweza kupata majeraha, so unafahamu kama anaweza kama ametoka kwenye mechi labda hayuko fiti, anaenda kujipumzisha hapo. Pia kuna washroom hapo kama unavyoweza kuona, kuna sehemu ya kunawa nini, maji maji nini. Pia unaweza kuona siti zake ambazo namna ambavyo zimekaa ni kama siti hivi za ndege. Unaweza kuona yani ni kama ndege kwa ndani hivi. Pia juu kuna uwazi hapo, unaweza kuona, unaweza kaona hata nje kwa juu kuna nini ambacho kinachopita. Yani ni basi fulani hivi ambalo mchezaji akikaa anahisi kama kweli amekaa ndani ya kikosi cha mabingwa wa nchi, kwa sababu namna tu ambavyo linavyokuwa linaonesha uzuri wake. Basi hili unaambiwa kwamba limeweza kugharimu pesa ndefu sana, kiasi cha pesa ambacho kiweza kutajiwa hapo unaweza ukashangaa ni basi moja tu hili ndio limekosti gharama zote hizi. Pia namna ambavyo limeweza kutengenezwa, unajua kwamba basi linaweza likanunuliwa, lakini tu namna ambavyo linaweza likatengenezwa, kuongezewa ubora, unaambiwa basi ile mpaka kukamilika hapo limetumia zaidi ya milioni 400 ili kuweza kukaa fiti tu na kuweza kuliongezea manjonjo kama hizo stika, siti kuweza kuzipanga vizuri kabisa na kuweza kufanya mambo mengine kama service. Ndio limeweza kukosti mpaka kiasi cha milioni 400, na hii imetolewa kabisa na mnyama Simba mwenyewe kupitia akaunti zake, ameweza kulitambulisha basi hili ambalo litakuwa linatumika sasa hivi kama basi jipya kabisa kwenye maganda yake. Kwa hiyo haya ndiyo tunaweza kusema kwamba hizi ndio hatua na kazi kweli inaendelea pale Msimbazi. Tutegemee kuweza kuona makubwa chini ya mwekezaji Mohamed Dewji ambaye ameamua kabisa kuweza kutoa mifuko yake kiroho safi kabisa kuweza kuwadhamini klabu ya Simba. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na basi jipya.